Aya 4 kwenye msaafu, anasema sijali nikisoma asubuhi, jioni sijali itakuwaje, nikisoma jioni asubuhi sijui itakuwaje. Walikuwa na yakini. Yaani kuna jambo linaweza likajiendesha lenyewe kinyume anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule bwana akamwambia hapana, kila kinachokujiendesha katika ardhi hii ni matashi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi leo wanapokwenda kulala wanalala kwa adhkari, wanaamka kwa adhkari? Waislamu wangapi leo wanaingia chooni kwa kuanza kumwomba Allah dua ya kuwakinga na mashaitani waliokuwa ndani ya vyoo vile? Sallallahu alayhi wasallam. Katika hizi dakika chache, kwa msaada wake Allah tabaraka wa taala, tumeona kwamba tukumbushane kama vile ambavyo waja wema walikuwa wanakumbushana pindi wanapokutana katika masala mbalimbali katika jambo lao la dini yao, katika maslaha ya dunia yao na akhira yao. Yote haya ni kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Na ilikuwa ni jambo la kawaida kwa baadhi ya waja wema kwenda kwa wenzao kuambiana, niusie, nipe nasaha au niusie. Ilikuwa ni jambo la kawaida, na sisi tumependelea kwa dakika chache hizi kwa msaada wake Allah tabaraka wa taala tuhusiane katika mazungumzo kupitia kwa mwanachuoni Fudhail ibn Iyadh rahmatullah alayhi, imam min aimati alhadithi wal fiqh, imamu fil wara. Huyu mwanachuoni mcha Mungu alitoa nasaha kumpa kijana mmoja kulingana na ulimwengu tunaoishi. Tumeonelea leo kwa dakika hizi tuchukue nasaha zake, asa Allah tabaraka wa taala huenda akatupa kheri kupitia kwa nasaha kama hizi. Ndugu zangu katika imani, lakini vile vile tunafahamu kupeana nasaha mbili tatu katika jambo la dini yetu ilikuwa ni utaratibu, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi mashuhuri, hadithi ya Abi Ruqayya Tamim bin Aus Ad-Dari iliyopokelewa na Imam Muslim, Mtume anasema ad-dinu nasiha, dini hii ya Uislamu, basi dini hii imebebwa na nasaha. Na wanazuoni wanasema dini ya Uislamu inazungukiwa na hadithi nne katika umlango wa ahkamu za kisheria. Hadithi ya kwanza ni hadithi ya Umar bin Khattab. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'mal binniyati, hakasi mingineo katika matendo yanakwenda na nia. Na hadithi ya pili ni hadithi ya Nu'man ibn Bashir. Mtume anasema innal halal bainun wa innal haramu bainun wa bainahuma umuru mushtabihat, haka halali iko wazi na haramu iko wazi. Baina ya halali na haramu kuna mambo mengi sana ambayo ni kutatiza. La ya'lamuha kathiru minan nas, wengi katika watu hawayafahamu hayo. Na hadithi ya tatu ni hadithi ya Aisha radhiallahu anha ummul mu'minin. Mtume anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote yule ambaye mwenye kuzua katika dini yetu jambo ambalo halimo, basi haitokubaliwa jambo hilo, tarejeshwa kwake yeye. Na hadithi ya nne ni hadithi hii ambayo ndugu zangu katika imani nimeanza nayo, ad-dinu nasiha, dini ni kupeana nasaha. Hizi hadithi zimechukua ahkamu mbalimbali kwa kuzungumzia masala katika dini yetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, vile vile Allah tabaraka wa taala amezungumza kwenye Qur'ani kuonyesha kwamba dini ya Uislamu ni dini ya kupeana nasaha kama waja wema walivyokuwa wananasiana wao kwa wao. Utaona Allah anamnukuu Luqmani ndani ya Qur'ani kama vile Luqmani alivyokuwa anatoa nasaha, wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi wake. Vile vile wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub, kama vile Nabiullah Ibrahim alivyokuwa amewapa nasaha wasia watoto wake, pamoja na nasaha na wasia Nabiullah Yaqub alikuwa amewapa watoto wake. Kwa utaona Uislamu umekwenda kwa kupeana nasaha. Masahaba wengi walikwenda kwa Mtume Muhammad sallam, ya Rasulullah usini. Mtume asema la taghdab. Ya Rasulullah usini, usini. Ilikuwa ndio mtiririko waja wema walikuwa wametangulia. Muktadha wa hii kitangulizi, ndugu zangu katika imani, umma wetu wa Kiislamu leo umeshindwa kwenda kwa wanazuoni na ahlul fadhli kwenda kuwaambia ebu nipeni nasaha. Unapokwenda kwa mwanachuoni ukamwambia nipe nasaha, basi jua kwamba ni katika jambo la manhaji ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inakuwa ni sababu ya wewe Muislamu kuweza kufanikiwa katika maisha yako ya duniani na siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapojenga na tabia za kupenda kupeana nasaha sisi kwa sisi, basi bila shaka umma utakuwa wenye kufanikiwa katika maisha ya duniani na siku ya Kiyama. Kwa hiyo mmoja katika waja wema waliokuwa wametangulia katika masalafi alikwenda kwa Fudhail ibn Iyadh, akamwambia usini bishaiin, nipe nasaha juu ya kitu ambacho lau nitashikamana nacho itakuwa sababu ya kufanikiwa kwangu duniani na siku ya Kiyama. Anamwambia kijana huyu, anamwambia Imam Fudhail ibn Iyadh, Abu Ali huyu, usini bishaiin atamassaku bihi, nipe nasaha ambayo mimi itakuwa sababu ya kufaulu katika maisha yangu ya duniani na siku ya Kiyama. Na mimi nakwambia ndugu yangu katika imani, ebu chukua nasaha hizi za Fudhail ibn Iyadh sababu ya kufaulu katika maisha yani na ufanikiwe katika mbele ya Allah tabaraka wa taala, katika safari yako ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kijana huyu anamwambia Fudhail ibn Iyadh, usini bishaiin, nipe nasaha juu ya kitu chochote niweze kufaulu katika jambo hilo. Ndugu zangu katika imani, Fudhail ibn Iyadh akamwambia khudhu anni khamsa, chukua kwangu mimi mambo matano, au ihfadhi anni khamsa, au hifadhi kwangu mimi katika wasia wangu juu yako mambo matano. La kwanza kabisa, annama asabak, lolote lile ambalo litakalokukuta wewe katika maisha yako, katika dunia yako hii, katika dini yako hii, annama asabak, lolote ambalo litakakuwa limekupata wewe, sawa liwe la kheri au liwe yani Allah juu yako, annama asabak, lolote kwa limekupata, faqul, sema dhalika biqada'i llahi wa qadari, hilo linatokana na qadha ya Allah, linatokana na qadari ya Allah tabaraka wa taala. Annama asabak, lolote ambalo litakuwa limekupata wewe, faqul, sema dhalika biqada'i llahi wa qadari, kwamba hilo linatokana na qadari ya Allah na hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ukiulea moyo wako hivyo, ukiulea moyo wako katika msukosuko wa maisha yanayokupata katika ulimwengu huu, ukipata mitihani iliyokuwa nayo, basi kaa chini na keti, jua kwamba haya yote yanatokana na qadhaa ya Allah na qadari ya Allah. Ukiweza kuulea moyo wako huo, hata tadfa almalamata anil khalqi, ili wewe uweze kutokuweza kuwalaumu viumbe kwa kuona kwamba wao wanakusababishia misukosuko, wanakusababishia mitihani. Ikiwa wewe unaweza ukaona kwamba lolote linalokupata katika maisha haya ya kiulimwengu limetokana na Allah na hukumu ya Allah na kadari ya Allah, itapelekea wewe kuridhika na hali ile, na ikafikia mahala kwamba hutoweza kumlaumu yoyote katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, katika maisha haya ambayo tunaoishi leo, wako Waislamu wangapi wanapopata mitihani wakayumba, basi hutoa lawama zao juu ya wenzao, wakapelekea kugombana wao kwa wao, wakapelekeana kuhasimiana wao kwa wao, tukawa haturidhiki na kadari ya Allah na mtihani wa Allah, Tukatoka hapo tukaanza kuona kwamba maisha yetu yako mikononi mwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ala sabili limithali, mfano huu ndugu zangu nakupigia, wako Waislamu wangapi leo wameshindwa kufahamu kwamba wako katika ardhi hii ni kwa sababu ya mtihani Allah ameumba wapewe mitihani. Allah anasema hal ataa ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, ulimpita mwanadamu kitambo sana, hakuwa kiumbe chenye kutajwa, chenye kukumbukwa. Kisha Allah akasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaji, kwa hakika tumemuumba mwanadamu kutokana na tone la manii lilochanganyikana kati ya mume na mke. Kwa lengo gani? Nabtalihi, ili tumpe mtihani. Kwa mwanadamu kuwekwa katika ardhi hii ili Allah ampe majaribio, ampe mtihani, nabtalihi, yule kuwa haki, anaona haki na batil, anaitazama haki na anaachana batil. Thumma inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Kisha Allah akambainishia njia mbili, akampa matashi, akampa choice ya kuchagua yeye njia ipi aweze kuichagua, imma shakiran wa imma kafura, ima njia ya kheri ya kumshukuru Mola wake, akasimama akawa katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, akawa mwenye kufaulu, au yule ambaye mwenye kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala akaona kwamba yeye ameumbwa katika ardhi sio kwa kupewa mitihani, akachagua njia anayoitaka yeye mwenyewe. Kwa kuna baadhi ya jamii ya Waislamu leo katika neema mbalimbali walizoruzukiwa na Mola wao hutuliza nafsi zao, wakatulia, wakawa moyo wao umetulia, lakini wapata mitihani kidogo, tayari kadari ya Allah inapopita na kadhaa ya Allah inapopita, tayari wanakuwa na papatiko, wanakuwa hawana utulivu. Na ndio maana Allah ananukuu ndani ya Qur'ani akituambia sinfu ya watu wawili hawa, fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama, ama mwanadamu pindi anapokirimiwa na Mola wake, Allah akamneemesha akampa kila aina ya kheri, kusema Mola wangu amenikirimu. Fayaqul rabbi akraman. Wa amma idha mabtalahu, amempa mitihani hiyo, usema rabbi ahanan, Mola wangu ameniacha, Mola wangu amenitupa, Mola wangu amenitenga. Ikidiriki jambo hilo, ndugu zangu katika imani, katika msukosuko wa maisha anayoyapata, uona uwezo wa maisha yake na mwenendo wa maisha yake hauko tena mikononi mwa Allah, hapo utaona mwanadamu anapata mitihani, anakwenda kwa waganga, anakwenda kufanya mambo ya ushirikina, ili anaona neema na maisha yake yanaweza kuendeshwa na watu asiyekuwa Allah, anaona inaweza kuendeshwa kwa watu wengine kabisa. Huu ni mtihani. Kwa Fudhail ibn Iyadh rahmatullah alayhi anamwambia, ili mwanadamu awe mwenye kufaulu, yule kijana afaulu, mimi na wewe tufaulu, tufahamu ya kwamba annama asabaka min shay'in, lolote ambalo linaweza likakupata katika msukosuko wa maisha hapa duniani, faqul, sema dhalika biqada'i llahi wa qadari, hiyo ni qadha ya Allah na qadari ya Allah, hatta tadfa almalamata anil khalqi, hutoweza kuweza kuwalaumu wengine, kwa sababu utaona kwamba Allah ndiye kakupa mitihani na yeye ndiye anayeweza kuiondosha mitihani hii. Wako wafanya biashara wangapi leo, ndugu zangu katika imani? Wafanya biashara hawa pindi anapouza vizuri, maisha yake yakaenda vizuri, hutuliza nafsi yake, lakini pale ambapo anapata mitihani tayari hukengeuka tena, akaondoka, akaanza kwenda katika njia isiyokuwa hizo. Wako wangapi wanaofilisika, hupata mitihani hiyo tayari wakaondoka, wakaenda kwa waganga, wakapiga ramli ili waangalie maisha yao yakoje. Ndugu yangu katika imani, ukiweza kufahamu Maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika nasaha bora aliyompa Ibn Abbas akanipa mimi na wewe, akasema wa'lamu, fahamu, annama asabak, lolote lile ambalo litakuwa umelipata wewe, lam yakun liyukhtiaka, Allah ameliandika, huwezi kuacha kulipata. Allah alikuwa ameliandika ulipate, utalipata tu. Wa annama akhtaaka, na lile ambalo Allah ameliandika kwamba usilipate, lam yakun yusibaka, hutolipata kamwe. Rufi'atil aklam, kalamu ishanyanyuliwa, wajaffati suhuf, na wakati huo wino umekauka. Fahamu ewe ndugu yangu katika imani, maneno ya Allah tabaraka wa taala, riziki alokuwa amekuandikia wewe utakuwa umeipata, mitihani Allah alokuwa amekuandikia utakuwa mwenye kuipata. Hakuna anaweza kuiondosha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fudhail ibn Iyadh anamwambia kijana huyu, ananiambia mimi, anakuambia wewe, annama asabaka, lolote lile ambalo lilokuwa limekupata, faqul dhalika biqada'i llah, ridhika, sema hiyo ni hukumu ya Allah wa qadarihi, na Allah ameniandikia jambo lile. Ukiweza kuishi hivyo kwa utulivu huo, ndugu yangu katika imani, hata tadfa almalamata an alkhalq, hutomlaumu mtu, hutoona kwamba sababu ilikuwa ni fulani, kwa nini akawa ni fulani na fulani fulani. Mtume anakwambia hilo ambalo Allah alikuwa amekuandikia, ridhika na hali ile, utaishi katika ulimwengu kifua mbele. Utaishi katika ulimwengu huu kifua mbele, kwa sababu utajua ya kwamba Allah yuko na wewe, na mitihani ni majaribio tu ya Allah, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Nani ataridhika na mitihani hiyo? Atatulia, aone ya kwamba Allah yuko pamoja na yeye. Ikhwani al-aizza wa ahbabu fillah, Fudhail ibn Iyadh anamwambia kijana huyu maneno haya, na ndio ananiambia mimi na wewe. Athani, jambo la pili, anamwambia ihfadh lisanak, katika maisha haya ili uwe mwenye kufaulu, ihfadh lisanak, hifadhi ulimi wako, hifadhi ulimi wako, hata tanjua kullu khalqi mink wa anta tanju min adhabillah. Ukiweza kuhifadhi ulimi wako, basi fahamu ya kwamba umma utasalimika kutokana na shari yako wewe ya ulimi wako, lakini na wewe utakuwa umesalimika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Twafahamu sifa ya Muislamu wa kweli ni nani? Muislamu wa kweli, ndugu yangu katika imani, sifa ya Muislamu wa kweli ni katika yale maneno aliyoyataja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari, hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu arda. Mtume alivyoulizwa manil muslim, nani Muislamu wa kweli? Na wewe na mimi tunamwomba Allah atujalie tuwe katika wale Waislamu waliokuwa wa kweli, wenye thabata na kuwa katika daraja la mu'min. Mtume alisema almuslim, sifa ya Muislamu wa kweli, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika kutokana na ulimi wake na kutokana na mkono wake. Kwa wewe ili uwe mwenye kusalimika na Waislamu na umma usalimike, Fudhail ibn Iyadh anamwambia kijana na ananiambia mimi na wewe, ihfadh lisanak, hifadhi ulimi wako, ili nini? Jamii isalimike kutokana na shari ya ulimi wako, na wewe usalimike kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anamwambia Uqba ibn Amir, baada ya Uqba kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, man najatu ya Rasulullah, nini kusalimika ewe Mtume wa Allah? Nini sababu ya kuokoka ewe Mtume wa Allah? Tuambie ewe Mtume wa Allah, nani ambaye anaokoka na adhabu ya Allah? Nani anayefaulu katika maisha haya? Mtume amwambia sababu ya mtu kuokoka na adhabu ya Allah, alimwambia ihfadh lisanak, hifadhi ulimi wako. Ukihifadhi ulimi wako utakuwa mwenye kusalimika, kwa sababu ulimi wako unatakiwa utumike katika njia iliyokuwa ya kheri. Aliwaambia sababu ya kufaulu, ihfadh lisanak waliyasaka baitik, ukihifadhi ulimi wako kisha nyumba yako ikakutosha kutokana na shari zako, kabaki ndani ya nyumba yako. Kisha akasema wabki ala khati'atik, lia kutokana na dhambi zako, basi utakuwa wewe umeokoka. Kwa ndugu yangu katika imani, moja ya sababu ya Muislamu kuokoka na adhabu ya Allah ni kuzuia shari ya ulimi wake, akatumia ulimi wake katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wangapi ndugu zangu katika imani ulimi wao ni mchache mno kwa kumdhukuru Allah, lakini ulimi ule umejaa ghiba, umejaa fitna. Kazi kubwa ni kusengenya muda wote. Muislamu kazi yake anakaa anasengenya, akitembea anasengenya, akikaa anasengenya, akiwa katika majlisi na watu anasengenya. Jambo hili ni moja katika sababu kubwa ya kumfanya yale yote ambayo aliyoyafanya mambo ya kheri yanakuwa yameporomoka. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Huraira aliwageukia masahaba akawaambia, atadruna mal muflis, mnamjua nani muflis? Anawaambia masahaba, mnamjua nani muflis? Masahaba wakawaambia, ya Rasulullah, almuflis fina man laysa lahu mata'an wala dirham, ni yule mtu ambaye hana nyumba, hana kiwanja, hata ndani ya nyumba anayoishi hana sofa, hana asset mbalimbali. Huyu ndio muflis. Lakini isitoshe benki hana fedha, na hata kwenye nyumba yake hana umiliki wa fedha aina yoyote. Huyu ndio mtu ambaye aliyefilisika. Maswahaba wanamjibu Mtume, na ndio hata mimi na wewe ndio fikra tulizokuwa nazo. Aliyefilisika ni mtu wa sampuli hiyo. Lakini bwana Mtume akasema, almuflis min ummati yawm alqiyama yati bis-sala wa zaka wa haji wa a'mal salihah. Muflis katika umma wangu ni yule ambaye anakuja siku ya kiyama, ana swala, ana zaka, ana haji, ana matendo kede kede yaliyokuwa ya mema. Huyu ndio muflis. Yati waqad shatama hadha, lakini anakuja amemtukana huyu, waghtaba hadha, amemsengenya huyu, wadaraba hadha, amempiga huyu. Kisha huchukuliwa amali zake wakapewa wale ambao alokuwa amewafanyia hayo. Kwa kutokana na shari ya ulimi, kasengenya, kafitinisha, kafanya kadha wa kadha wa kadha, huchukuliwa matendo yale wakapewa wale ambao walikuwa amewasengenya. Yakimalizika yale na amali zake zikawa bado anazo na bado wanaodai makubwa yapo, basi huchukuliwa madhambi ya wale akatushwa nayo yule mtu, kisha akachukua kutoka motoni. Ogopa ndugu yangu maafa yanayotokana na ulimi. Ulimi ndugu zangu katika imani, Allah ametutajia kila anachokitamka mtu kwa kinywa chake kinaandikwa. Kila anachokisema kinachokitoka katika ulimi wake kinaandikwa. Allah anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki mtu tamko lolote linalotoka kwenye kinywa chake, liwe la kheri au liwe la shari, basi pembezoni mwake kuna malaika wawili, kulia kuna raqib, kushoto kuna atid, wanaandika yale. Ndugu yangu, watu wa lugha kina Sheikh Shaabani hawa wanajua, wanazuoni hawa, ya kwamba nakira fi siyaki nafi fahiya ghaya tufidu al-umum. Kauli yoyote ambayo wewe unaitoa kwenye kinywa chako, ukitoa tu kauli yoyote inaandikwa. Hebu niambie ndugu zangu katika imani, kalima moja unaoitamka wewe ya kumsengenya Muislamu mwenzio inabadilisha ladha na rangi ya bahari. Wewe ndugu yangu katika imani, kwa siku moja unawasengenya watu mara ngapi kupitia ulimi wako? Siku moja unafitinisha Waislamu wangapi kupitia ulimi wako? Ndio maana Fudhail ibn Iyadh anamwambia kijana huyu, ananiambia mimi, anakuambia wewe, ihfadh lisanak liyanju kullu khalqi minka, hifadhi ulimi wako ili jamii iweze Kuhifadhika kutokana na wewe, lakini wa anta tanju min adhabillah, lakini na wewe uokoke na adhabu ya Allah. Mtume anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, mwenye kumwamini Allah na siku ya mwisho basi azungumze mazungumzo yaliyokuwa ya kheri, au liyasmut, au anyamaze. Sasa wewe Muislamu, ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kina madhara yaliyokuwa makubwa mno. Kina madhara yaliyokuwa makubwa mno ulimi. Na ndiyo maana sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muadh bin Jabal alimwambia, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, duluni ala amalin yudkhil aljanna wa yubaidni anin nar, ewe mtume wa Allah, niambie juu ya matendo ambayo itakuwa sababu ya mimi nikiyafanya Allah ananiingiza peponi, nikiyaacha inakuwa sababu na inakuwa ni sababu ya mimi Allah kuniepusha na moto. Niambie juu ya matendo nikiyafanya Allah aniingiza peponi, aniokoa na adhabu ya moto. Niambie matendo gani ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Muadh, lakini akaniambia mimi nayezungumza, akakwambia wewe maneno gani? Alimwambia laqad sa'alta an adhim, umeuliza jambo lilokuwa kubwa zito sana. Wa innahu la yasiru illa man yassarahu Allah, lakini jambo lenyewe ni jepesi, lakini kwa nani? Kwa yule ambaye Allah kamfanyia wepesi juu ya jambo hilo. Alimwambia jambo la kwanza, kumwabudu Allah na kutokumshirikisha kwa chochote, na kusimamisha swala tano, na kutoa zaka, na kuhiji. Kisha akamweleza milango ya kheri, akamwambia juu ya sadaka, kisha akamwambia masala ya jihadi, kisha akamweleza mambo yote ya kheri yale yalikuwa mazito ambayo Uislamu umemwajibisha kila mmoja ayafanye katika mambo yale. Kisha akamwambia ala adulluk, je, nisikujulishe juu ya jambo ambalo linaporomoa mambo yote yale? Muadh akamwambia qultu bala ya Rasulullah, niambie jambo gani hilo? Fa akhadha lisanu, akashika mtume ulimi wake akasema kufa alaika hadha, zuia ulimi wako, inaporomoa jihadi yako, inaporomoa swala yako, inaporomoa somo yako, inaporomoa sadaka zako. Kufa alaika hadha, zuia ulimi wako. Ndugu zangu, Muadh akapiga kelele, ya Rasulullah, wa inna la muakhadhuna bima natakallamu bihi, ewe mtume wa Allah, Allah anatupatilisha sisi kwa yale tunayotoa katika kinywa chetu. Mtume akamwambia sakhilatuka ya ummuka ya Muadh, utakula hasara ya Muadh. Hivyo unadhani watu wanaingizwa motoni ni kwa ajili ya matendo gani kama sio kwa sababu ya yale ambayo yanatoka katika ndimi ya shari zao? Ndugu yangu katika imani, ili uwe mwenye kusalimika na adhabu ya Allah, basi zuia ulimi wako. Ikiwa kuzungumza ikiwa kujizuia kuzungumza ni sawasawa na fedha, basi kunyamaza ni sawasawa na dhahabu. Ili uishi katika maisha haya, zuia sana ulimi wako. Hii mubaha itumie katika jambo la kheri. Utumie ulimi wako mdhukuru Allah, usitumie ulimi wako katika jambo lilokuwa baya ambalo ukaandikiwa ukutana katika mahakama ya Allah, ukaangalia daftari lako ukaliona daftari limekuwa na kiza kwa sababu ya ulimi yaliokuwa yametamka katika jambo. Al-amru thalith, ikhwani al-a'izza wa ahbabi fillah. Jambo la tatu, Fudhail ibn Iyadh anamwambia kijana yule, na ananiambia mimi na wewe, sadiq rabbaka bima wa'adaka min rizqi hatta takuna mu'minan, msadikishe Mola wako kwa ahadi ya kwamba yale alokuwa amekuahidi kutokana na riziki alokuwa amekuandikia wewe katika maisha yako, ili wewe ufikie daraja la kuwa mu'min. Hapa pana mgogoro mkubwa sana. Kwa leo Waislamu wanagombana, kwa leo familia zinagombana, kwa leo dunia imekaa katika mashakil, ni kwa sababu hatuna yakini kwa ahadi ambayo Allah alokuwa amewaahidi waja wake juu ya riziki. Leo tunamsadikisha sheitani, Tunaacha kumsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu katika imani, Hasan Basri rahmatullah alayhi anasema, qara'atu fi al-Quran 90 mawdi'an, qara'atu min al-Quran fi 90 mawdi'an, nimesoma kwenye Qur'ani aya 90 nzima, aya 90, anna Allah azza wa jalla, kwamba Allah subhanahu qaddara arzaq wa dhammanaha li khalqi, kwamba Allah subhanahu amezungumzia ahadi mbalimbali kuhusu waja wake zinaofungamana na asbabu za riziki. Tena Allah akawa amewaahidi anawapa riziki waja wake na anazifanyia baraka, anazidhamini, anazihifadhi. Pamoja na aya 90 hizo anasema wa qara'atu fi mawdhin wahida, lakini nikasoma aya moja tu ndani ya Qur'ani, ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha'i, shaytani amewaahidi ufakiri. Anasema Hasan Basri, fashakakna fi qawli sadiq, tukawa tunashaka, hatuna yakini kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasaddaqna qawli al-kadhib, tukamsadikisha kauli ya yule ambaye ni kadhab, ambaye ni adui yetu, ambaye ni Ibilisi. Leo Waislamu kwani tunagombana? Kwa sababu riziki aliyotuandikia Allah tunashaka nayo, tunaona kuipata kwa tabu. Lao Waislamu leo wangekuwa wanajua wameandikiwa riziki zao toka katika matumbo ya mama zao, nani Muislamu leo angekugombana na jirani yake? Kwani wafanyabiashara wangegombana katika masoko? Angalieni masahaba ridwanullahi alaihim, utulivu wa riziki walokuwa wanao, waliishi kwa sababu dunia hii ni ya kupita, dunia hii si lolote, si chochote, lakini walikuwa na yakini na walikuwa wametulia. Ndio maana leo ndugu zangu katika imani tunasema radhiallahu anhum, radhi za Allah juu yao, kwa sababu waliamini riziki inayotoka kwa Allah hakuna anaweza kuwapokonya. Na ndio Allah anasema ndani ya Qur'ani haya maneno, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma yaftahillahu linasi min rahmatin fala mumsika laha. Ile rehma ya Allah, ile khairi ya Allah, ya ahadi ya Allah juu ya kuwafungulia waja wake, kama Allah akiwafungulia waja wake katika riziki hakuna anayeweza kuizuia. Ma yaftahillahu linasi min rahmatin fala mumsika laha wama yumsik fala mursila lahu min ba'di, na ile Allah alokuwa ameizuia hakuna anaweza akaikujua. Kwa Muislamu anayaqini riziki yake kwa Allah na hakuna anaweza kuipokonya. Kwani Muislamu asiwe na utulivu? Kama mmoja katika waja wema masalafi ridwanullahi alaihim alisema, idha qara'tu arba ayat fi kitabihi alkarim, nikisoma aya 4 kwenye msaafu, anasema sijali, nikisoma asubuhi jioni sijali itakuwaje, nikisoma jioni asubuhi sijui itakuwaje. Walikuwa na yakini. Anasema hizi aya 4 nikisoma ndani ya msahafu, wallahi anasema nafsi yangu inapata utulivu wa hali ya juu. Wewe Muislamu, si ndio aya ni hizi hizi, Qur'ani si hii hii? Kwani sio una yakini na riziki kwa ahadi ya Allah alokuwa amekuahidi wewe? Akaisoma aya hii, ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsika laha, ile rehma ambayo Allah alokuwa ameifungua kwa waja wake hakuna anaweza kuizuia. Anasema nilivyosoma aya hii, asema nikapata utulivu wa nafsi yangu, nikamwabudu Mola wangu kwa yakini kabisa kwamba riziki yangu alioandikia Mola wangu nitaipata tu. Aya ya pili, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha, hakuna kiumbe chochote katika ardhi hii isipokuwa Allah ameshaiandikia riziki yake. Kiumbe chochote Allah ameshakiandikia riziki yake. Anasema nilivyofahamu maneno haya, basi nikawa na utulivu, nikawa na amani. Ndugu zangu katika imani, si ndio wewe ambao unatakiwa umwamini Allah kwa riziki aliyokuwa amekuandikia toka tumbo la mama yako? Kwa nini uishi katika papatiko? Kwa nini uishi katika hali ya unyonge na Allah amekuandikia riziki yako ni hiyo? Aya ya tatu, ndugu zangu katika imani, Wa in yamsasuka Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Ikiwa Allah amekupa mtihani wa maradhi, amekupa mtihani katika mambo ya mali au kufiwa au chochote, hakuna anaweza kuondosha mitihani hiyo isipokuwa Allah. Anasema mmoja katika waja wema, baada ya kusoma aya hii nikaifahamu, nafsi yangu imetulia, kwa sababu Allah akinigusisha madhara hakuna anaweza kuiondosha isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe Muislamu utakiwa uwe hivyo. Aya 4, innamal usri yusra. Kila pale penye tabu, penye dhiki, penye shida, penye msukosuko, maradhi, mali, mitihani ya kifamilia, kadha wa kadha wa kadha, Allah kishatoa ahadi, innamal usri yusra. Kila pale penye uzito Allah anatia wepesi hapo. Wewe Muislamu, ishi katika maisha haya kwa utulivu, kwa raha, kwa sababu wewe Allah ndiye anaendesha mambo yako. Hebu angalia, Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki kwao riziki aina yoyote wala sitaki wanilishe. Inna Allah huwa ar-razzaqun dhul quwwati al-matin. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuruzuku. Ar-Razzaq ni Allah subhanahu wa ta'ala. Dhul quwwati al-matin, mwenye nguvu asiyeshindwa. Ameshachukua ahadi ya kuruzuku wewe Muislamu. Kaa kwa utulivu. Huwa Ar-Rahman Ar-Rahim, mwenye rehema iliyokuwa pana kubwa, rehema iliyokuwa kubwa juu ya waumini. Wakana bil mu'mina raufur rahim. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe Muislamu, tulia nafsi yako. Alichokuandikia Allah hakuna anayeweza kupokonya. La muhimu, elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio mmoja katika waja waliokuwa wema. Mara ala rajul mahmum, amempita mtu ambaye kwenye msongo wa mawazo, kwenye dhiki, shida, kakaa mtu anawaza, atafakari kwa sababu ya hii dunia. Usiwaze kwa sababu ya hii dunia, mwachie Allah, utaishi katika haya maisha vizuri. Hii dunia inapita, hakuna aliyeimiliki dunia hii. Akamwona kijana ameketi, amejaa kila msongo wa mawazo. Yule alim alipomwangalia kijana yule akaambia, ya hadha inni sailuka ani thalatha faajibni, nakuuliza mambo matatu, naomba unijibu katika mambo matatu haya. Akamwambia mambo haya matatu, ayajri fi hadha alkaun shay la yuriduhu Allah. Hii dunia ambayo tumeumbwa tupo hapa hivi, inaweza jambo lote likajiendesha kinyume na matashi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Yani kuna jambo linaweza likajiendesha lenyewe kinyume anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala? Yule bwana akamwambia hapana, kila kinachokujiendesha katika ardhi hii ni matashi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndio kataka mtiririko wa maisha haya yaende anavyotaka yeye. Jambo la pili akamwambia, hal yanqus rizqika allati kataba Allah alayka, riziki yako alokuandikia Allah uipate. Ahadi ya Allah juu ya riziki alokuandikia Allah, hivi inawezekana ikapungua vile Allah alivyokuwa ametaka, ikatokea sababu ikapungua kinyume na anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala? Yule bwana akamwambia hapana, aloandika Allah ndio utalipata hilo hilo. Akaambia, ayanqus min ajalika allati kataba Allah alayka, je, ajali yako ya mauti yako inawezekana Allah kaandika ufe tarehe fulani, saa fulani, dakika fulani, sekunde fulani, kisha ukafa kabla ya wakati huo? Yule bwana akaambia hapana. Akaambia sasa hii huzuni, tabu, dhiki zote za nini? Mwachie Allah subhanahu wa ta'ala. La muhimu ndugu yangu katika imani, ridhika na riziki, ahadi ya Allah akakuandikia hivyo. Na mwenyewe anasema lau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu biqadri ma yasha. Lau kama Allah angeiteremsha riziki ya kila mmoja, Allah kamneemesha kila mmoja akawa tajiri katika ardhi, kuna kiburi. Lakini Allah anateremsha kidogo kidogo kulingana na haja za watu, ili iwepo heshima katika ardhi hii. Kama watu wote wangekuwa ni matajiri, watu wote wameamka wote matajiri, nani angekuwa mwalimu? Nani angelima nyanya? Nani angelikuwa mvuvi?
Nani angelikwenda shambani akalima? Nani angelikuwa daktari? Nani angelikuwa kadha? Ingelikuwa kila mmoja ana fedha, ilikuwa haina haja ya watu kufanya kazi, haina haja ya watu kusoma. Lakini Allah kwa sababu ameahidi kwamba yeye ndio mwenye kutoa riziki, basi kila mmoja aitafute riziki ya Allah katika njia iliyokuwa mubaha, njia ya kisheria, ili tu iwepo asbabu ya kutafuta riziki. Tumtegemee Allah na tutafute sababu ya kutafuta riziki yetu. Haya ni mambo matatu. La nne, ndugu yangu katika imani, Fudhail ibn Iyadh anampa nasaha kijana huyu, ananipa nasaha mimi, anakupa nasaha wewe ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji. Anamwambia istaidu lilmaut, istaidu lilmaut hatta la tamuta ghafilan, jiandae na mauti, jiandae na kifo, ili wewe siku malakul mauti anakuja kutoa roho yako, unakuja kufa, usife kifo cha ghafla, uwe ni kifo cha maandalizi baina yako na Mola wako. Leo ndugu zangu katika imani, Waislamu wangapi leo hatuna maandalizi ya kutana na Mola wetu? Hatuna mapenzi ya dhati ya kutana na Mola wetu. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaa, wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaahu. Yule ambaye anapenda kutana na Mola wake, na Allah naye anapenda kutana naye. Kukutana na kupenda kwa Allah ni maandalizi kila wakati ya kutana, shauku ya kutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn Khattab. Leo katika jamii yetu ukiulizwa nani aliyekuwa bora, nani aliyekuwa mwenye akili, hebu angalia na sikiliza, nani mwenye akili, nani aliyekuwa bora? Ndugu yangu katika imani, hadithi iliyopokewa na Imam Tirmidhi, anasema Abdullah ibn Umar, kunna inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tupo pembezoni tumeketi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fajaahu rajulun, akaja mtu mmoja, faqala ya Rasulullah ayyul mu'minina afdal, ewe Mtume wa Allah, tuambie nani katika watu aliyekuwa bora, nani katika jamii aliyekuwa bora? Bila shaka ndugu yangu katika imani, wewe ukiulizwa swali hili, wewe sasa yule mwenye mashamba, mwenye mali, mwenye elimu, kadha wa kadha wa kadha. Lakini Mtume alimwambia ahsanuhum khuluqa, aliyekuwa bora ni yule mtu ambaye mwenye tabia iliyokuwa nzuri. Wewe ukiwa una mali afu tabia mbaya, wewe huna thamani mbele ya Allah, huna thamani mbele ya jamii. Wewe ukiwa una elimu, kama una tabia iliyokuwa nzuri, elimu yako haina thamani tena. Wewe ukiwa una wadhifa, una cheo, lakini ikiwa cheo chako, tabia yako, akhlaki yako ni mbaya, thamani ya cheo chako hakitokuwepo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nani aliyekuwa bora? Ni yule ambaye mwenye tabia iliyokuwa nzuri. Faqala ya Rasulullah, sikiliza ndugu yangu katika imani, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wa ayyul mu'minina aqyas, nani katika waumini ambaye aliyekuwa mwenye akili? Nani aliyekuwa mwenye akili, aliyekuwa bora mwenye akili? Faqala alayhi salatu wassalam, aktharuhum lilmauti dhikra, mtu ambaye mwenye akili ni yule ambaye mara nyingi ni yule ambaye anakumbuka ipo siku mimi nitakufa. Itakuwaje siku malakul maut atakapokuwa ameniteremkia, akaitoa roho yangu, nikaachana na mke wangu, nikaachana na watoto wangu, nikaachana na familia yangu, majirani zangu, nikaacha majumba yangu, nikaacha mashamba, nikaacha mifugo, nikaacha kila kitu, nikaenda katika kiza cha kaburi kule. Itakuwa katika hali ya namna gani? Kila wakati mtu anawaza itakuwaje, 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 akaacha cheo chake, akaacha mali yake, itakuwaje hali hiyo? Huyu ndio mtu ambaye mwenye akili. Na ndio maana mtu ambaye mwenye akili, Mtume anasema aktharuhum lilmauti dhikra, anakumbuka kila wakati atakufa. Na ndio maana ndugu zangu katika imani, aya ya mwisho kuteremka kwenye Qur'ani ni aya ambayo katika surati al-Baqara Allah anasema wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtakaorejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwaje siku ambayo Muislamu malakul maut anateremka, anaitoa roho, kisha anachukuliwa, anapelekwa kwa Mola wake? Itakuwa ni hali ya namna gani siku hiyo? Kila mmoja anatakiwa atafakari haya ili atakapokufa asife kifo cha ghafla, kiwe kifo chenye maandalizi ya kutana na Mola wake.
Mmoja katika wanazuoni anaitwa Ibrahimu Taimi rahmatullah alayhi, aya hii alikuwa anasema shay'ani qati'ani ladhata dunya, mambo mawili yanakata kwangu mimi ladha ya starehe ya maisha ya ulimwengu. Mambo gani? Dhikrul mauti, napokumbuka itakuwaje siku nakuja kutolewa roho yangu, nitakuwa kwenye hali ya namna gani? Je, wakati natolewa roho yangu Mola wangu atakuwa ameniridhia? Au siku natolewa roho yangu ndio kwenye ghadhabu za Mola wangu? Anasema nakumbuka itakuwaje siku hiyo, hana starehe wala ladha ya maisha ya ulimwengu. Walikuwa hivyo walukufu baina yadayhi subhanahu, lakini anakumbuka itakuwaje siku ambayo atakaposimamishwa kwenye mahakama ya Allah, laisa bainahu wa bainahu tarjumani, hakutokuwa na mkalimani. Kwa hiyo Muislamu, hebu kumbuka kila wakati mauti unaotembea nayo, kumbuka wakati hiyo, ili wewe una maandalizi ya kutana na Mola wako kila wakati. Ndio Fudhail ibn Iyadh anamwambia kijana huyu, na aniambia mimi, anakwambia wewe, istaidu lilmaut, kila wakati jiandae na mauti, hata la tamuta ghafilan, ili usife katika hali ya kwamba umekufa kifo cha ghafla. Jambo la tano, ikhwani al-aizza wa ahbabi fillah, jambo la tano ambalo Fudhail ibn Iyadh anamwambia kijana huyu, ananiambia mimi na wewe, anaambia udhkurullaha kathiran, mtaje Allah kila wakati, mkumbuke Allah na kumtaja kila wakati, haithu ma kunta, popote pale ambapo utakapokuwepo, hata takunu muhsinan min jamii sayiati, mpaka wewe umehifadhika na kila aina ya ubaya. Leo ndugu zangu katika imani, tuko mbali na kumdhukuru Allah. Waja wema wametajwa ndani ya Qur'ani, sifa zao ni zipi? Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak subhanak faqina adhaban nar. Wanamtaja Allah wakiwa wima, wakikaa, hata wakitembea, wanakumbuka ukubwa wa Allah, viumbe vya Allah. Allah kuumba hivi batil. Kwa Muislamu anatakiwa ulimi wake uwe kila wakati mbichi kumdhukuru Allah. Mathalu alladhi yadhkuru rabbah walladhi la yadhkuru rabbah kamathali alhayy wal mayit, mfano yule ambaye anamtaja Allah na yule ambaye hamtaji Allah ni mfano wa maiti na aliyekuwa hai. Kwa hiyo Muislamu kila wakati mtaje Allah kwa wingi ili uhifadhike. Dunia imeharibika, shari zimekuwa nyingi sana. Leo migogoro katika nyumba zimekuwa nyingi kwa sababu watu hawataki kufuata wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nyumba ngapi za Uislamu leo zinayumba? Ndoa nyingi zinayumba. Sababu kubwa utakuta watu hawana azkari. Nyumba zinakuwa kama vile mfano magofu. Watu kazi yao ni kuangalia ma TV, wanaangalia kila wakati, wanaangalia tamthilia, ikitoka hii inaingia hii. Wanakaa wanashindwa kuleta azkari za nyumbani, azkari za asubuhi na jioni. Nyumba zina migogoro, nyumba zinakosa baraka. Wakati watu wangapi leo wanawakaribisha mashaitani katika majumba yao? Mtume anasema ashaitani yafiru min baiti alladhi yuqra fihi alquran, Sura al-Baqara. Shaitani anakimbia katika nyumba ambayo inasomwa Sura al-Baqara ndani. Lakini leo Waislamu wangapi wanasoma Sura al-Baqara? Waislamu wangapi leo wanapokwenda kulala wanalala kwa adhkari, wanaamka kwa adhkari? Waislamu wangapi leo wanaingia chooni kwa kuanza kumwomba Allah dua ya kuwakinga na mashaitani waliokuwa ndani ya vyoo vile? Ndio maana utakuta jamii ina machungu mzima kwa sababu tuko mbali na adhkari za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndoa zinayumba kwa sababu hatuishi kila wakati kwa kumtaja Allah. Lakini ndugu zangu katika imani, wako wangapi leo wanaugua, wanakwenda mahospitalini, wanapimwa vipimo vyote, wanakutwa hawana maradhi. Kumbe kwa sababu gani? Wameshindwa kuleta adhkari za kinga juu yao. Mtume anasema wengi katika umma wanakufa baada ya kadari ya Allah, wanakufa kutokana na jicho, jicho, jicho. Al-ainu haqqun.
Wako wangapi leo wanamtaka Allah awakinge kutokana na shari ya viumbe? Bali wao wenyewe, dunia imeharibika, dunia imekuwa ya wazi, machafu yamekuwa mengi barabarani, kwenye ma TV, masimu kadha, shari imekuwa nyingi sana. Ili wewe uhifadhike, ni wewe unapokuwa kila wakati unamtaja Allah, unamdhukuru Allah. Unapouza unauza kwa adhkari, unaponunua unanunua kwa adhkari. Kila wakati unataka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Fudhail ibn Iyad anamwambia kijana huyu, ananiambia mimi na wewe, udhkurullah kathiran haythu ma kunt, mtaje Allah kwa wingi pale utakapokuwa wewe upo. Kwa nini? Hata takuna muhsina min jamii sayiat, mpaka wewe umpata kinga kutokana na kila aina ya mabaya. Mabaya yanatokana na shari ya nafsi yako mwenyewe, lakini vile vile shari za walimwengu. Ikiwa wewe utadumu kila wakati unamdhukuru Allah, uko kila wakati na umeshika udhu, inakuwa ni kinga, silaha yako. Ayatul Kursi unakuwa unaisoma. Saa ngapi sheitani atakuwa amekuingia nyumbani kwako wakati wa usiku, wakati wa kulala? Ni kwa sababu wewe maisha yako yote umeyakabidhi kwa msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hizi ndugu zangu wasia tano, nimeona kwamba leo tukumbushane kupitia kipindi hiki kwa dakika hizi chache, tuweze kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye kuzifanyia kazi. Kwa hakika ndugu yangu katika imani, tunaishi kwa kutaka msaada mkubwa sana wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.